Yes, naitwa Masanda Street Classic Emergency Material, yule mzee wa kuvidu kunywa vile vingi tu, na nje ya boksi leo ndio inahusika zaidi na kukushushia hapo Material TV ili uweze kuvipata na kuvifahamu. Leo niko na maeneo ya Mbagala Kuu hapa na niko nyumbani kwa msanii ambaye anafanya poa sana, mzee wa TikTok, anasumbua kinoma noma na anaua. Anaitwa nani na anafanya kitu gani? Niko naye hapa, ngoja nimtembelee mazingira ya nyumbani kwake ili tuweze kupiga naye mastori mawili matatu kuweza kujua nini ambacho alichonacho na nini ambacho amekiandaa. Hey, mwamba, mambo vipi?
Wa bro. Unyama hapo.
Unyama mwingi.
Ile ile.
Nimeamua leo kukutembelea tu mwanangu.
Ah, karibuni wanangu, mmenisukiza ndio nimetoka kulala sasa hivi.
Makesi hatupauki.
Hatupauki.
Tempo zako kubwa mwanangu.
Ah, hamna. Kitu cha kawaida tu vipi lakini?
Bo, okay. Hebu tuchill hapo ili tuweze tukuzungumza mawili matatu tuweze kupata mengi tu ambayo Makesi anayafanya.
Hatuboki basi hapo eh.
Kama nilivyoweza kuintroduce hapo, anaitwa Makesi huyu hapa na niko naye, yuko mtaani kwake hapa, nimembananisha nikaona isiwe tabu. Makesi, kuna ngoma ambaye ina trend sana mtandaoni, kwa maana kule TikTok mjini, TikTok kule kunasumbua sana.
Yeah.
P DIDDY inasumbua sana na Makesi, naona mabala yako. Sijajua issue ilikuwa nini na wazo lilitoka wapi na kwa nini P DIDDY?
Ah, ujue sasa, ujue bana iko hivi. Ujue mara nyingi sana si wasanii tunaimba kitu ambacho kipo na ambacho tunakiona.
Okay.
Hata idea unajua hata mtu anaweza akatukana ikawa idea ni yani ikawa ni nyimbo. Kwa sasa sisi tunaimba vitu ambavyo viko mtandaoni. Mimi nilikuwa nimeboli tu nimelala naamka asubuhi naangalia mtandaoni naona vitu vya P DIDDY, sijui Diamond, sijui Burna Boy, sijui Jay-Z, sijui sasa ngaona si ndio vitu idea zenyewe hizi.
Hii P DIDDY inakuwa kama inashabiana na ile bodaboda ya Chamanzi au ina utofauti kidogo?
Ai, ya P DIDDY kubwa kaka, zifanyia bodaboda ya Chamanzi.
Kwa hiyo unahisi, kwa sababu ni kweli mtandaoni kumetrend sana na watu wengi wanazungumza, oh, Mondi sio wa kufanya hivyo, Mondi kwa nini amefanya hivi? Huyu mzee P DIDDY wewe unamzungumziaje? Ama ni issue ya ukweli ama ni vitu tu ambavyo watu hawapendi kuona jinsi gani mtu anafanikiwa?
Hii bwana Masanda tunaweza tukasema sio kweli kwa kutokana, ujue ukiwa star ni vitu vingi vinatokea. Sisi bado hatujaa mastar na ndio maana hatuna viskendo skendo vya ajabu na haviwezi kutukuta kwa sababu yani sio mastar. Ila ukiwa star chochote kinaweza kuja, mradi watu wakushushe kwenye game. Yaani ukishakuwa tu star watu wanaweza wakafanya chochote wakakushusha kwenye game. Kwa mfano Diamond,
Yeah.
mimi sina weka nalo. Labda huyu bwana nani Burna Boy.
Au watu wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Lazima hasa tena kaka, mwembe hauna matunda unapiga mawe ya nini? Unataka kuangua ni majani ya?
Okay, poa. Mimi nataka tupate mengi tu kutoka kwako.
Ndio.
Tukiachana na hicho kitu ambacho tumekiona mtandaoni, kwa maana nimekufuata leo, nimeona pale TikTok inasumbua sana ngoma yako hii ya P DIDDY. Nikasema isiwe taabu, ngoja nimtafute Makesi ili tuweze kupiga mastori mengi. Lakini tukiachana na hilo, kuna yule mtoto naona kama unatembelea kwenye nyota ya Diamond vile. Kuna binti mmoja na kuona naye sana, kapo yake naona imekuwa hatari sana. Zuena pakoje pale? Naona mabusubusu hivi, makopakopa, makapsheni fulani hivi amazing sana ya sijajua issue ikoje. Unamzungumziaje binti?
Ndio tunarudi pale pale, mtu wenye matunda lazima upige nini? Na kwa sisi hapa
Wengi wengi unaonaga comment zao?
comment mimi naziona bwana, mimi naziona. Mimi naziona bwana, hakuna kitu.
Mnapatiana mwanangu.
Yule ni mwana, yani niseme ni kama yani kuna damu, unajua binadamu kuna damu zinakuwa zinaendana. Yani Akicheka na mimi nacheka, mimi na Zuena nimeshakuwa kama marafiki.
Akitabasamu na wewe unatabasamu.
Sasa wengi wanajua wapenzi labda ni yule ni mwanangu tu, inaweza akaniita kwake, naenda nikamuita nyumbani, anakuja nikaa na kijambo changu bwana, leo na clip zangu, anakuja tunapiga clip, yeye mwenyewe ana jambo lake hivyo. Lakini watu wanaona si nini bwana pale ile kwenda kakarudi, naambia hamna bwana, mimi pale
Lakini mbona watu wanazungumzia miguso ile ambayo hata picha picha zenu yani za kimahaba mahaba hivi. Likoje hili? Hebu funguka.
bwana na ngoja nifunguke. Bwana iko hivi, unajua kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala hizi kazi zetu za kuigiza, si za kuimba, si za kufanya nini. Yaani kwanza lazima kama una hisia za mapenzi lazima ziweke pembeni, kwa sababu ukishaweka hisia za mapenzi mbele ya kazi, bro, hatuwezi kufika sehemu.
Okay.
Na wengi tunafeli wasanii kwa sababu ya nini? Tuna yani hawa tunaofanya nao kazi ndio tunataka kuwafanya nini? Yani tunawatamani. Sasa mtu ukishamtamani hauwezi kufanya naye kazi kwa sababu nini bro? Iko hivi. Mimi nishakuwa na shoot video yangu.
Nishaleta mademu watatu wanne. Hebu piga mahesabu, nishakuwa nimemtongoza. Hivi bro, kweli nitamwambia wewe afanye hivi atafanya? Yesu ananichukua yule mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi Zuena hakuna kitu chochote ambacho kinafanyia. Yaani ni rafiki yangu kwamba tunafanya kazi hivyo tunaheshimiana. Hata kama ninaweza nikampigia simu hapa mkamsikiliza, mnaoniona, nikampigia simu hapa mkamsikia, nikaweka loudspeaker hivyo.
Nadhani mmekuwa mmemsikia Makesi anasema ni mafriend tu, wala msipaniki na wala msijaji. Kama jimbo liko huru hivi basi anajua mwenyewe Zuena, au sio?
Kwa hiyo mnaotaka kunipenda jamani, nipende. Mnaotaka kunifuatilia kwa TikTok, sijui ma Insta, sijui manini manini, oa njoni bwana. Alafu kingine iko hivi, msie mkasahau, hakuna mtu aliyotoka tu na akatoka. Yaani hakuna mtu aliyotoka na akatoka. Watu wanatoka wanapambana, ndio wanafanya nini?
Wanaonekana.
Wanaonekana. Kwa hiyo sisi saizi sisi tunapambana na tunapambana sana. Japokuwa tunafuatiliwa ila tunapambana bado hatujatoka. Kwa hiyo msikate tamaa kwamba yani tusikatene tamaa hata kwenye maisha. Hakunaga tu mtu tu aliyotoka tu. Yaani sijui nisemaje, yani hivyo yani hivyo tu tufuatiliane, tuna mikazi kidogo tunatoa hapa penyewe na IP inabidi niachie, ila nashindwa kuiachia kwa sababu ujue mziki ni promo. Sio kutoa tu nyimbo, lazima nitoe nyimbo ni promo, nifanye nini, wape watu wasikilize, ndio hivyo.
Okay, poa, nilikuwa napiga story na Makesi hapa na bado tutaendelea kupiga na story, lakini tambua pia wanaosababisha gurudumu liweze kukufikia wanaitwa Juma Mzenji Motors. Hawa jamaa wanahusika na masuala ya uuzaji wa magari, lakini pia unaweza ukatafuta Juma Mzenji Real Estate, wanahusika na masuala ya uuzaji wa mapiloti. Unaweza ukamiliki mjengo pamoja na gari town. Wanasema hakuna baba mwenye gari town, kuna baba mwenye nyumba, lakini kwa Juma Mzenji unaweza ukakusanya vyote ukamiliki mkoko pamoja na mjengo mkali hapa town. Mtafute kwa namba za simu hizo ambazo zinapita kwenye skrini yako hapo, unaweza ukampata Juma Mzenji Motors na ukapata huduma muhimu. Makesi, katika changamoto katika zile harakati zako ambazo unazifanya kila siku, changamoto gani ambayo unakutana nayo ambayo unasema hii ni changamoto ambayo inanidisturb kwa kiasi kikubwa na huwa siwezi kuisahau endapo inanitokea?
Na kaka. Bwana, kwanza kwenye changamoto ya mziki, naanza na mziki kwanza, maanake ukizungumzia maisha mziki, tunaweza kusema naanza na maisha yangu. Maana iko hivi, ujue kwenye mziki kingine kinachotukatisha, muda mwingine tunakuwa tunapata hawa watu. Mtu anaweza kuambia bwana Baridi, mimi na tunafanya kazi. Kwa mfano nilipataga mtu kaniambia, wewe bro mwanangu siwaze, tufanye kazi. Kweli mimi nikambwela bwana. Nikatulia, nikaachana na mambo yangu, nikategemea mtu yupo.
Mtu yupo,
Kwa hiyo mimi sasa nikaacha kufanya mambo yangu kwa kutegemea yule mtu. Lakini sasa nimekaa nikitaka kutoa ngoma akasema usitoe ngoma yote, manake ngajua bado tunaandaa jambo kubwa.
mwisho wa siku ni
Kwa hiyo nimekuja ukuta nimemaliza mwaka mzima hamna chochote. Umeona? Manake cha kwanza kilichonirudisha nyuma ni hiko na chenyewe naweza nikahesabia, kwa sababu yeye aliniambia bwana usitoe kazi yote kwa sababu tunaandaa jambo kubwa. Nenda kuunganisha na wasanii fulani. Ila sikumind sana kwa sababu bado hajanikata miguu wala hajanikata mikono. Mimi bado napambana kwa sababu nishakutana na watu wengi, nishakutana na wasanii wakubwa, nishakutana na wasanii hawa. Kwanza si msemaji. Kuna watu wametoka mbali bro. Sasa wanaotamba si akina nani hao? Huyu J Combat. Huwa wewe mmemjua leo, hajaanza leo. Mimi J Combat naanza kumsikia ni 2012 ndio naanza kusikia jingo ya Combat.
Okay.
Zile harakati za harakati za mtu mweusi harakati za mtu mweusi ndio naanza kumsikia J Combat 2013. Lakini watu wamemjua 2024 wanajua huyu katoboa mapema. J Combat katoka ni mbali, ni mbali.
Watu wanapambana,
Watu wamepambana babu.
lazima kukutana na disaster ya kutosha.
Huyu J Combat kwamba ameanza kusikika, lakini J Combat yule sio msanii kama sikosei. Wewe piga mahesabu, mimi nimemjua 2012. Na kama 2012 kaanza zaidi ya hiyo. Ila sasa mtu akiona saizi mtu hivi sikia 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 he au nyewe wenzenu wameanza juzi wametoboa, nyewe mmeanza kitambo. Never bro, never. Na ina we.
Kuna mashida mengi sana ambayo yanawakuta wasanii jamani. Makesi hapa anafunguka anasema kuna changamoto nyingi tu, hususan hiyo ambayo alikutana na meneja ambaye alimwahidi watafanya kazi, lakini mwisho wa siku meneja kala chocho na bado msanii anaendelea kustruggle. Hizo ndo harakati ambazo za mziki huu ambako tunautoa huko na kuufikisha hapo. Usione mtu kafanikiwa akutana na mengi. Makesi, wanakupataje mashabiki zako kwa maana social network na vitu kama hivyo, ili tumalize exclusive yetu?
Bwana mimi mashabiki mnaoniangalia hapa niko live. Mnaoniangalia, mnaonitazama, mnaonisikia.
Mnaoniona na msioni niona, maana kuna wengine hawaoni. Ehe, iko hivi, mimi bwana, mjini wangu sio mgumu sana, naitwa Makesi MC, Makesi MC, YouTube, TikTok, Facebook, hadi mtandao wa passport size, Facebook mtandao wa passport size, Facebook, Insta, natumia jina hili moja mimi si oa, jina hili moja ni follow, nitakufollow, ni follow upate kuona kazi zangu zote, na karibia kuachia IP, sio muda sana.
Okay.
Kwa hiyo kaa mkao, sio kaa, nikisema mkao wa kula maana ni mtu mmoja. Kaeni mkao wa kula. Respect na shukrani kwa kunisikiliza. Nimetembea na ndugu yangu hapa.
Hizi hapa mwanangu. Tumpige mastori mengi sana na Makesi na ameelezea jinsi gani unaweza ukapataje ngoma zake. Ingia hapo mtandaoni mfollow Makesi MC, basi unaweza ukapata magudigudi kibao tu mengi tu ambayo anayafanya, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Material TV. Utakuwa mtu wa kwanza na utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya kusapoti kuinua vipaji kama hivi na kuvisogeza hapo ambapo panahitajika tufike. Yes, muwe na siku njema. Bye bye.